Lakini mimi kuna sehemu nyingine cheo ambayo watu wengi hawajaitazama.
Ndio.
Wanachokifanya Yanga kiliwahi kuwakuta Manchester City. Yanga hawataki hawakute aliwakuta Manchester City. Manchester City mwaka 2021 alikuwa amemaliza mkataba wake Kevin De Bruyne.
Mm.
Bwana Kevin De Bruyne alienda kusaini mkataba na Manchester City bila kuwa na wakala. Unajua alifanyaje?
Mm.
Kumbe Kevin De Bruyne alikuwa ameajiri kampuni ya watu waliokuwa wanatumia teknolojia kukusanya taarifa zake kuhusiana na mchango wake kwenye timu, pasi zake, kila kitu anachofanya kwenye timu.
Mm.
Kwa siku Manchester City wanataka kusaini mkataba mpya na De Bruyne, Kevin De Bruyne akaenda pale na takwimu zake tu basi kwenye meza ya majadiliano. Kaambia jamani, mimi hapa sina wakala, siku negotiate mchango wangu kwenye klabu huwa hapa.
Aha. Huu hapa.
Mnasemaje?
Eh.
Manchester City mwaka 2021 wakati Kevin De Bruyne anaongeza mkataba wa kuitumikia Manchester City, ndo alifanywa kuwa mchezaji anayelipwa zaidi kwenye ligi kuu nchini England wakati huo, lakini kwa kutumia nini?
Eh.
Teknolojia.
Ndio.
Na De Bruyne akasema ukiwa na hii teknolojia hauhitaji kutumia wakala tena, kwa sababu thamani yako inaelezwa kwenye teknolojia.
Eh. Unaweka namba zako zipo, mchango wako upo.
She, mimi niliwahi kukutana na mtu mmoja Mtanzania hapa, wana huo mfumo ambao unatumika pia Ulaya.
Mm.
Yaani wachezaji anapangiwa diet yake, atakula nini, saa ngapi, maji anywe kiasi gani, kila kitu. Ni watu wa nutrition hao.
Mm.
Kwa hiyo hii mifumo Yanga walichokifanya, wameepuka kikombe ambacho Manchester City kiliwaingia. Manchester City walijikuta wanakubaliana na matakwa ya De Bruyne kwa sababu alikuwa ana takwimu, ana data zake pale.
Mhm.
Lakini leo hii Yanga wanachokifanya, wakiwa na hizi takwimu, Yanga watakuwa wanajua kunegotiate na mchezaji wote wanayemhitaji. Kwamba bwana, thamani yako ni hii, wala usilete ujanja ujanja. Kutokana na performance yako hii, wewe thamani yako ni hii hapa.
Mm.
Lakini leo hii mimi na wewe tukiulizana hapa thamani ya mchezaji yoyote hapa barani Afrika inaenda kwa makadirio tu. Lakini leo hii ukienda barani Ulaya, ukiwatoa baada ya Manchester City hiyo saga, kabisa barani Ulaya kubwa hazisajili mchezaji kwa makadirio.
Mm.
Sasa hapo.
Ukiwapa pricing yenu, wanaenda kuangalia kwenye performance.
Mm.
Huyu mchezaji analingana na hii thamani aliyotutajia.
Mhm.
Kwa hiyo hii ni faida hata kwa wachezaji.